Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Blue Monday, Jumatatu hii hapa tarehe 16 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji tena siku nyingine hii hapa kumekucha salama kabisa. Ni kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumatatu hii hapa Blue Monday, wenzetu wazungu wanaita hivyo. Karibu nikuletee moja kwa moja vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti. Basi tunaanza na Ijumaa Weekend, wanakwambia urais 2020 wa Mponza Bernard Membe, wanakwambia Mondi ajirudi kwa Tifa pamoja na Nilan, anakwambia hapa kwamba jeuri ya Lin, nyimbo 4 maisha kama bilionea Bongo, anakwambia ahamia jengo mpya, Ushuani, aongeza za idadi ya magari, wanadada huyo Lin huyo. Katika ukurasa wa nyuma hapa katika gazeti la Ijumaa Weekend wanakuambia kwamba bilioni 6 za mtesa mhandisi, kama unavyomuona katika habari picha hapo, akiwa amekula pingu, wanakuambia bilioni 9 zinamtesa mhandisi. Wanakuambia Baba D amwagia sifa mume mwenza, anakuambia hapa Wolper avunja ukimya penzi ukimya penzi lake pamoja na Yankila. Huyu ni Wolper. Tuende katika gazeti la Mwana Sport hili hapa, wanakuambia striker huyu azingiza Yanga pamoja na Azam vitani. Mzee wa Kilimani aziko da Msuva amlia. Hapo wanakuambia Yanga yaibuka na operation piga mnyama. Haya, twende tena kwa chini hapo, anakuambia Mtabugi Arsenal waonywa, anakuambia Steven apewa sindano 5. Tena katika gazeti hili hapo ukurasa wake wa nyuma wanakuambia hapa kwamba funga kazi social aingia 2020 na pound 250 milioni za usajili mastaa. Tuende katika gazeti la Habari Leo hili hapa wanakuambia magereza ya onya utapeli, msamaha wa JPM, mama anusurika kifo kwa kichapo kisa kuiba kichanga. 45 Wahara watapika walazo kwa kula chakula msibani. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Shein ahidi neema kwa diaspora. Wanakuambia NHIF yaja na dunduliza vifurushi vipya vya bima, tupo tayari kuivaa Uganda. Huyu ni Mgunda. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Watanzania wang'ara michezo, wabunge, wanakuambia Guardiola adai wamejikaanga kwa mafuta yao. Pia wanakuambia tupo tayari kuivaa Uganda. Wanakuambia mechi za mwisho kuamua ubingwa under 17 CECAFA, Yanga yaifungia kazi Simba. Gazeti la Mwananchi hili hapo mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo, wenyewe Wananchi siku ya leo wanakuambia kwamba jopo la vigogo 12 CCM kuwahoji Kinana, Makamba pamoja na Membe. Wanakuambia kwa mujibu wa katiba ya CCM 2017, kamati ya usalama na maadili ipo chini ya mwenyekiti wa chama hicho. Wajumbe wengi ni viongozi wazito serikalini na wengine wanatoka kisiwani Zanzibar. Hapo wanakuambia nyota waangukia wakurugenzi wakuu wazawa wa benki. Anakuambia Kikwete afichua siri ujenzi sekondari za kata. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo hapa. Habari wanakuambia Kilimani azikwa, wengi wamlilia. Wanakuambia Mgunda mtihani mzito Stars. Gazeti la Majira hili hapa wanakuambia hapa kwamba Wizara ya Maji yaendelea kuwabana wakandarasi, nchi tajiri za ombwa kuongeza michango kupambana na tabia nchi. Rais Shein, kasi ya ukuaji uchumi imefika asilimia 7.1. Mbowe Lissu kurusha karata ya kwanza leo. Anakuambia ni pamoja na Mwamba pamoja na Mwambe kamati kuu kukutana kwa ajili ya kufanya mchujo. Anakuambia kinyang'anyiro kikali ni kwa nafasi ya wenyekiti taifa. Anakuambia wafugaji waungua kilio mbele ya Waziri Mpina. Anakwambia hapa matapeli wajichomeka msamaha wa Magufuli, laini za simu kama 19,681.
109,000 kibao tu yani. Nakwambia zasajiliwa. Katika ukurasa wa nyuma pia nakwambia Mgunda kuifanyia surprise Uganda nusu fainali CECAFA, mikakati yake wachezaji atoki mtu kesho. Wanakwambia Tanzania yalazimishwa sare ya Uganda. Hili hapa Mtanzania wanakwambia watumia majina ya JPM Bashiru kusaka ubunge, Guardiola ataja kilichomuondoa Unai Emery. Anakwambia askari JKT wadaiwa kuua raia kwa kipigo, ni baada ya kumtuhumu wizi wa simu, wananchi wakimbia makazi yao. Mkuu wa shule mbaroni tuhuma ya rushwa pamoja na ngono. Wiki ngumu Chadema yaanza leo. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma nakwambia Jamaika watoa mrembo wa dunia. Pia nakwambia nusu fainali CECAFA Kilimanjaro Stars vitani kwa Uganda, vigogo Yanga Simba kumsindikiza Kilimani. Katika gazeti la Nipashe hili hapa nakwambia matapeli sasa waona fursa wafungwa waliosamehewa. Nakwambia ripoti maalum simu ya gharimu hai mamilioni barabarani. Anakwambia meseji kinara adhabu mpya ni 500,000 sasa. Ukurasa wa 4 unaweza kukuta hii hapo habari. Unakwambia kibano watoro shuleni chaja. Anakwambia mkuu wa shule mbaroni tuhuma rushwa na ngono. CECAFA yamzuia striker Mganda. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Kilimanjaro Stars kuivaa Uganda kivingine. Pia anakwambia hapa 7 aibua vita kali huko Simba, ashikilia namba kikosi cha kwanza wachezaji mazoezini, ni vita ya kutupia na kukaba huku usajili. Unaona? Gazeti la Uhuru hili hapa wanakwambia ponea chupu chupu kuuawa kwa kutuhumiwa kuiba kichanga. Anakwambia serikali yatoa bilioni 13.5 kujenga hospitali mpya 27. Wanakwambia serikali kugawa kumradhi, serikali kugawa mabehewa karibia 1000 kwa wafanyabiashara. Tabasamu la kupokea ndege jipya, huyu hapo ni JPM akiwa na Mama Samia. Wanakwambia magereza yatahadharisha wapigaji msamaha wa JPM. Chakula cha msibani cha laza watu 45 hospitali huko Dodoma. Wa Tanzania, Tanzania yapunguzwa kasi kuwania ubingwa under 17. Ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia tena Tanzania yapunguzwa kasi kuwania ubingwa under 17. Anakuambia hapa katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe wanakuambia Halima Mdee, mpenzi mtazamaji, anakuambia Halima Mdee aitangazia vita UWT, walimu wafuata vyoo kilomita 10, mamia wa mzika mzee Kalimali. Kilimali wanakuambia Membe aipasua rasmi CCM, wanakuambia wapambe wake watoa msimamo, wataka aliyewachafua Makamba Kinana naye aojiwe. Hapo wanakuambia Mbowe Mwambe Tundu Lissu kikangoni. Pia wanakuambia Mwinyi Pinda Lowassa waonywa kumpigia debe JPM. Wanakuambia aliyetania kumuua JPM atupwa jela. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Molinga apiga mbili lake Tanganyika. Hapa nakwambia mamia wamzika mzee Kilimani, Hassan Dalali Nugazi kivutio. Umeona? Haya, hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa, siku njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumatatu, tarehe ni hii hapa 16 mwezi wa 12 mwaka 2019. Kama leo ndo unaingia katika chaneli yako hii, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeze hilo neno na umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa, mpenzi mtazamaji. Asante sana kwa kuwa na mimi na tukutane kesho kama kawaida.